Jambo langu limeenda. Umenielewa?
Sawa, nakwelelagwa. Nakwelelagwa gete.
Hayo maneno gani sasa?
Aya si maneno tu ya Kisukuma bana, mimi kwetu si Mwanza kule unajuaga maneno anaongeaga.
Hebu nisikilize bwana. Fanya nililokuambia kwanza. Hayo tekerege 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 tekerege, mimi sijui tekerege. Fanya nililokuambia. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kama umenielewa sitaki kuzungumza mengi.
We Mageto. We mzee wewe. Tumbalikala. Kumbe na wewe pia piloti kwamba ile ya mkate nini unapaa au sio? Huyo mzee vipi nimemkuta hapa?
Huyo mzee hayupo, sema kilichokuleta.
Ah, baridi. Sema nini unajua? Mzee huja kanichukulia kama kinabo unajua zile pale zile. Mimi nimemkinda shilingi 80 yangu afu dakika mwisho naona ile kama kanipiga afu oya sisi wauni unajua tupigwe unajua. Sisi wauni hatuibiwi unajua. Dakika mwisho tukitaka kumletea usela tutamletea usela mpaka dakika mwisho kama sisi leo tuna akili uje sisi vijana tumevurugwa. Nataka mimi shilingi 80 yangu unajua. Nataka shilingi 80 yangu unajua mimi nishaumia. Oya.
Hiyo 80,000 uliyompa ya nini?
Unasikia nikwambie da sisteri. Huyu mzee mimi kaniuzia jini au sio bwana? Mimi nikasema baridi, ili jini inabidi atumiwe dogo janja mmoja, si unajua kwa sababu aliendeleka mzuru. Hii nashangaa unajua ile pale dogo janja ana survive unajua dogo janja mzima. Sasa ndio maana naamini kabisa yule mzee mimi kanipiga. Sikufichi wala nini mzee kama dawa za Kimasai dakika mwisho na dai hapa ya mapenzi alafu kumbe uongo tu unajua. Oya, mimi nataka hela yangu. Nataka hela yangu kubambinya misha mai.
Wewe sikiliza, nenda nyumbani kwenu, sawa? Ukirudi kwa wakati mwingine huyo mzee unayemuulizia utamkuta na pesa yako, mtajuana wenyewe, yeye ndo atakayekupa au asikupe. Alafu wewe si ushauziwa jini, kama alijafanya kazi, fanya kazi wewe mwenyewe sasa. Wewe utakaje jini ambapo ulituma alafu tena lije kwako tena lifanye hivi? Wewe ushapewa mzigo, kafanyie kazi. Kama umekosea masharti, basi.
Au sio? Wewe unajua kwamba mimi ninapotokea kwamba kuna umbali kiasi gani? Mimi ninapotokea mimi kipande unajua afu kirefu ile ile yani sikufichi wala nini. Mpaka mimi nafika hapo unajua mimi natumia shilingi 7,500. Nikiondoka mimi hapa natumia 7,500 ukijumlisha shilingi 15 na ile shilingi 80 shilingi 95 oya laki kasoro shilingi 5,000. Oya. Mwambie huyo mzee huyo. Mwambie huyo mzee mimi nimemind kubambinyo na nikukutana naye. Oya, kichwa chini miguu juu alafu ni tap tap screen. Haina hiyo.
Yaani shoga yangu sijui hata nikwambie nini. Yaani kiukweli umenifurahisha sana. Maana nimefika nimemkuta mtu wangu yuko vizuri, amepona, yani kiukweli kitu ambacho kwa kinaniumiza kichwa siku zote nilikuwa naishi kwa mashaka, nikimwona vile anavyoteseka, lakini sasa hivi amekuwa mzima kabisa. Ni kiukweli namshukuru sana Mungu na ninakushukuru sana shoga yangu.
Usijali shoga yangu. Wa kwanza kushukuriwa ni Mungu, wa pili ni mama, maana mama ndio kaifanya kazi kubwa hasa mpaka kumwona mpenzi wako yuko vile.
Yaani ndime bwana, sawa, najua kwamba mama ndo anatakiwa kushukuriwa, lakini wewe umetumika kama daraja, maana bila wewe nisingejua kama mama ana huo utaalamu mpaka akaja kumtibia mpenzi wangu. Yaani kiukweli basi nawashukuru nyote, nikianza na Mungu wangu pamoja na nyie.
Usijali shoga yangu, yaani wewe unajua mimi na wewe tulivyo, la kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Na mimi yani hata siku moja siwezi kuona wewe una huzuni au nafsi yako inasononeka. Lazima nikupambanie, nihakikishe shoga yangu unakuwa na amani. Haya, tuachane na hayo shoga yangu. Jambo ndo hilo liko uwanjani hapa. Jumamosi kuchagua mchele, Jumapili ndo ndoa. Na kwenye ndoa shoga yangu kuna kigoma. Sale mpaka sasa hivi hatujajua kama itakuwepo au haitakuwepo. Maana kuna wengine wamesema hela hawana, kuna wengine wamesema watakata sare. Kwa hiyo shoga yangu tutaangalia hapo hapo, kwa sababu bado bado kidogo hapa, kwa hiyo tutaangalia. Basi wakipatikana wengi tutakata sare, lakini watu wakiwa wachache, kila mtu atabaruza anapojua yeye.
Shoga yangu si alikwambia iwe wengi wachache, wewe watu utapata. Ndime wewe una watu, watu utapata na tutakiwasha. Mimi shoga yako umeliona, yani siku nitatimbwilika. Unajua kutimbwilika? Ndime kama unanijua, fanya kama unaniona. Yani nitacheza hiyo siku sikwambii. Ndime anaolewa.
Na ninavyokujua ni kama utaruka hadi beki wewe. Na usisahau kupiga ile misamba yako. Nitakuangalia kichensede.
Ujumbe wako nimeufikisha kwa mkuu kama ulivyoniagiza, na mkuu ameridhika, ila kwa utaratibu maalum. Amesema atakupatia msamaha endapo tu utakapomrudisha huyo kijana. Na mimi unavyoniona, nipo tayari kushirikiana na wewe bega kwa bega kumtafuta huyo kijana kwa hali na mali, ili mradi tuhakikishe tunamtia mkononi na kumfikisha kwa mkuu. Lakini kabla sijalifanya hilo, kwa hili jambo la awali ambalo mimi tayari nimeshalifanya,
Kwanza kabisa Ndime, kinachoniudhi katika moyo wangu, nilidharau shule, nimeacha form 2 mimi shule kwa sababu ya mapenzi yako. Maana yake mpaka baba akanajaribu kujiuliza, wewe bwana, mbona kila unapokwenda shule ukirudi unazungusha zero tu kwenye karatasi? Mimi ndipo nikajaribu kumuongopea baba kwamba bwana baba, mimi nikienda pale ubaoni sioni. Naona kama kuna mijini au kuna wazimu sio napita pita tu wamevaa nguo nyeupe, nikamuongopea. Lengo na madhumuni niache shule ili nisije nikakukosa wewe. Maana nilikuona hapo karibu karibu sana na wauza mkaa. Sasa nimeacha shule kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Alafu tena wewe unaenda kuniacha mie, unakwenda kuolewa na chizi mmoja ambaye ninavyosikia huyo mtu mwenyewe nywele zake hazina ushirikiano, yupo kama mwehu, midevu yupo kama mwandawazimu. Anataka kukuoa wewe kutoka kijiji cha pili kuniacha mie. Tena harusi inafanyika kesho. Mama yako kwa mbwembwe anatangaza kila sehemu kwamba oh jamani nitachinja mbuzi wanne. Mwisho wa siku pale siku kutakuwa na ngoma, sio nitaweka ngoma siku kitu gani? Yaani lengo na madhumuni kuniumiza mimi moyo.
bado mpaka sasa sijapata ujira wote kutoka kwako.
Mzee Kitumbi bwana, wewe una wasiwasi gani? Eh? Mimi ni wako bwana, ondoa shaka. Kwanza malizia kazi yetu hii, mambo mengine yatafuata. Wewe kazi hujamaliza, unataka ujira. Haya, nikikupa wewe ujira utafanya kazi we? Eh? Ondoa shaka juu ya hilo bwana.
Sawa, mimi nimeridhika na majibu yako. Angalizo, isiwe zoezi likakamilika ukaja ukanigeuka. Nadhani unanitambua vizuri. Mimi ni RR Kitumbi na kazi yangu kule kwa mkuu wewe unaijua.
Sasa mimi siumiziki moyo. Nasema kabisa siumiziki moyo, na mimi nina roho ngumu kuliko chochote. Ndoa hiyo haiwezi kupita ikiwa mimi niko hai. Ushaniharibia uvulana wangu mie. Mimi tangu napata uvulana mimi sijawahi kuwa na mwanamke zaidi yako Ndime. Kwa hiyo unataka kuharibu uvulana wangu afu mwisho siku unataka kuniumiza zaidi? Eh? Kwa nini uvulana wangu umeuharibu afu unataka kuniumiza zaidi? Hapana, never give up man. Wewe ni wangu tu katika maisha yangu yote.
Kwa hiyo ndio ukaamua kuungana na babako. Ukaja pale nyumbani ukafikia ile ilizi yako. Si ndo manake? Sasa nisikilize. Yote mnayoyafanya sisi tunayajua. Taarifa zenu zote tunazo. Wewe umeamua kuungana na babako.
Sije kabadilika kisu ikaja shingoni kwako baada ya kufanya kazi zingine. Sijui umenielewa
Ah, mbona tunatishana tena? Wewe hata usiwe na wasiwasi. Mimi nipo. Maliza kazi, tufanye kazi. Mimi ni wako bwana. Wala sikugeuki. Ondoa shaka juu ya hilo.
kweli eh?
Kabisa kabisa.
Basi sawa. Wewe naenda, tukutana wakati mwingine.
Eti eh? Basi haina shida.
Asante.
Baadaye.
Poa, haina shida.
Umeamua kuungana na babako, sasa hivi umeamua kushirikiana na babako kwa kila jambo. Na mimi nimeamua kuungana na mama yangu. Nitashirikiana naye katika kila jambo. Sasa sikiliza. Kamuulize babako, mama yangu mimi ni nani? Maana yeye anamjua vizuri kuliko hata unavyomjua wewe. Na utake usitake, ndoa itapita.
Wewe Ndime, wewe. Wewe mimi sio kama nimefanya vile kwa ubaya. Kutetea penzi langu lirudi tena. Mimi nakupenda Ndime, kwa nini unashinda kunielewa wewe? Sasa nisikilize. Mimi simuulizi baba na simuulizi nani. Kwa sababu sasa nikamuuliza baba, bwana wewe unamjua mama yake Ndime? Akamwambia mpenzi wangu anajaribu nini hapo? Anaweza akasema alikuwa analala naye kitambo. Ah, nitajibu nini mimi hapo? Siwezi kumuuliza, lakini nasemaje? Ndoa haipiti. Labda mimi nife. Mimi mtoto wa mzee Mageto, Mtumba Ngara, niko na wewe sambamba. Mjinga nini wewe?
Ndime, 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 ndime. Kwa nini mimi? Nina nini mimi?
Yaani Mpaka ukisikia kipenga imeshakuwa ni faulu sasa. Mbona tena kuna mvutano mvutano? Magnesium, sumaku, asi na chanya, po kisukuma inaenda. Kuna shida gani hapo?
Kijana, pita na zako, yetu hayakuhusu.
Lakini mi nimeuliza tu, na lengo la kuuliza ni kutaka kujua, na kile nilichokiuliza bado sijajibiwa.
Sikiza kaka, nikwambie. Hiki ulichokiona kibaki hivi hivi kama ulivyoona. Usisubutu kuutoa mguu wako kwenda kwa baba yangu kumweleza chochote kuhusu haya ambayo umeyaona, kwa sababu endapo kama utafanya hivyo, lolote baya linaweza likatokea kwangu, kwako, hata kwa huyu pia uliomuona hapa. Kwa hiyo fanya shughuli zingine, achana na haya.
Sawa, japokuwa baba yako ni mdaiwa, siwezi kusema sana kwa maana mdaiwa afungwe, ila nilichokiuliza sijapewa majibu. Sasa habari za baba yako na hiki nilichokiuliza, au ni kama ni different between kati ya Yesi na Tigo?
We kijana, kwani unachotaka kujibiwe kitu gani? Nisikilize nikwambie. Kumbuka siku zote mbuzi ni mbuzi, hata umveshe suti ataruka kamba na kwenda kula majani. Kwa cha ajabu kwako nini? Na kwangu nikwambie vipi? Huyu mimi mwanangu na nimemchukua naondoka naye. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ole wako utoke hapa hiyo miguu yako ukamwambie mzee Mageto. Yaani wewe kitachokukuta utalia na mimi.
Oh, ah, oh,
Isije ikawa na udada naye kaenda kwa mzee Mageto kanunua jini, alafu lile jini lile alijamsaidia, ndo maana amshika kanyela momo huyo mdada huyo. Sasa na mimi kama hajanilipa mzee Mageto pesa yangu, mimi na hakika na mimi akimwachia huyu na mimi namkamata yule dada yule, si anakaa hivi na tap tap screen mikono anaweka hivi, yana nashukuru Mungu, alhamdulillah.
oh, ah, oh. Nimpende nani? Nimpende nani? Nimpende nani mimi? Nimpende nani? Nimpende nani? Nimpende nani? Oh,
Samani, hivi kweli kesho mchele upo?
Mchele upo wa kutosha tu, na sio mchele. Kesho kuna kigoma, kesho kuna mbuzi wanne. Yaani watu wale mpaka wasaze.
Safi. Lakini wewe bi harusi, mabibi harusi wanatakiwa kaendane, lakini wewe mbona bado unazurura?
Ushakuwa kungwi tena umeanza kunifundisha. Mimi kweli bi harusi. Na kweli kwa kawaida ilitakiwa leo mimi niwe ndani kwa sababu kesho shughuli. Lakini kama unavyojua, niko mimi na mama yangu. Hatuna kaka pale wala hatuna dada wa kusema atapita mtaani akalika shughuli. Na mimi kuna marafiki zangu wengine kama wa huku bondeni huku chini, wote nilikuwa sijawaambia. Ndio maana nimepita kwanza ili niwaambie, mambo akishakuwa sawa ndio mimi nikakae ndani. Kwa hiyo usijali, kila kitu kiko sawa. Kesho kama nilivyokuambia, mchele wa kutosha, nyama za kutosha, kigoma cha kutosha. Mtacheza navyowajua hapa kijijini, mtacheza mpaka basi. Kwa hiyo waambie tu na marafiki zako wa bondeni kesho msikose.
Baridi menyapo kesho na kikosi cha wauni kibao, utakuwepo nao.
Haya, karibuni.
Muda yananivuruga kichwa hadi nakosa furaha japo yanafurahisha. Ay, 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 ay. Oh, ay, ay, ay. Oh, nimpende nani?
Ehe, bora kunipunguzia safari. Maana akili, mwili, miguu, mikono, macho nilikuwa nakuja kwenu. Macho macho kuja kukufata wewe.
Wewe mbona king'ang'a wewe? Yaani king'ang'anizi, nishakwambia mimi sikutaki.
Mie cha kung'ang'anizi nimeshakuwa ruba. Haya, wa ruba wa bwawani au wa mtoni? Hebu nieleze vizuri nijue, au kwa sababu wewe bwanako amekuja ndio maana unaniambia mimi king'ang'anizi? Nikwambie tu, acha kujichetua, acha kujitoa akili. Hebu rudisha remember for you to God. Yes, unanielewa? Kipindi hiko unakuwa unaweka kijiti, sasa hivi unaweka kipini hiki hapo cha maua maua, nini iko cha silver sijui. Sasa hivi una rangi umeipata. Kipindi nahangaika kutafuta potilomoni, nahangaika kutafutia mikorogo ile pale ung'ae, nahangaika kununulia nunulia vijola kwa uoni kwamba mimi king'ang'anizi, si ndio? Labda nikwambie tu, Nimejifunza kazi ya uganga kwa sababu yako wewe. Ili uzidi kuwa Mwarabu. Sawa, uzidi Mzalamu kung'aa. Mwarabu wa Msanga uonekane. Sasa unaniambia mimi king'ang'anizi? Mimi mganga. Na sisi waganga tunapenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Endapo mtu atapokuuzi, naweza nikaigeuza dawa ambaye inaponya nikaweka kuja ikampa mtu matatizo, nikamtoa uhai. Usitake nifikie huko.
Sasa basi, huo uganga wako fanya ufanyavyo, sidhani kama utamfikia yeye, maana yeye mwenyewe mjanja kuliko wewe. Nikupe faida, kaa kwa kutulia, fanya ufanyavyo, asijue kama mimi naye tulikuwa wapenzi, asije akakuwahi bure akakufanya vibaya. Nadhani umenielewa.
Ha? Mambo hayo. Mambo sawa. Dakika za jioni umetoa boko pabaya. Sawa. Pateni nyie, mtafute na sergeant. Muungane humo humo. Hamna noma. Ah, mimi ndo kifurushi cha Zanzibar. Yaani on time kinanesa nesa kimesimama wima kama kijiti.
Nimpende nani? Nimpende nani? Nimpende nani mimi? Nimpende nani?